Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Tusifanye utumishi wa kuonekana, kwa sababu sasa hivi watu wanaimba kama vile wanaimba mashindano ya Bongo Star Search. Salama ndio yuko pale na Rita wanatafuta mwimbaji. Akitoka huyu anaimba, hata roho hayumo, vimacho viko hivi kodo kodo. Maana tunakuwa akiingia wa pili naye mwenzake amenyosha nyosha naye, yeah. Watu wanashangaa, hakuna roho. Wenzenu sisi zamani vyaki hivyo havikuwepo. Unasikia twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Baba, twende juu Sayuni. Makofi yanapigwa, roho anashuka. Hakuna ki A wala B. Leo mnafanya kama mko kwenye matangazo. Tumika. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako hapo vipi hapo? Kazi zipo nyingi. Nyingi sana. Jana kama wewe naingia kanisani, mtoto amekojoa ama amemwaga juisi, juisi inatiririka mpaka inamfuata mchungaji aliko. Amekaa kametulia. Ananing'iniza tu na kisketi chake. Anafanya kazi ya kushusha. Nani? Bana kule kashafanya yake. Fanya nini? Kazi ni nyingi nyumbani. Sio kuimba, sio kuhubiri. Yapo mambo mengi ya kufanya, ya kumpa Bwana utukufu, ya kutikisa kiti cha enzi, ya kumfanya Mungu akuone, akutazame kwa namna nyingine, akubariki kwa namna nyingine. Haleluya.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Zile ibada za pale tawini pale zikae vizuri, na ambaye anaweza akasababisha moto wake ni wewe mwenyewe pale tawini, katika jina la Yesu. Jamani, ni kwenye hilo eneo la kuabudu, hilo eneo la kuabudu kwa sisi sie tana na nidhamu ya ibada. Nidhamu ya ibada, na unaweza ukawa na nidhamu ya ibada. Sema amina watoto wa Bwana. Sema amina makomando wa Yesu. Wewe mwanangu unanisikia? Unanisikia? Yaani ukitoka hapa ndo unaenda kugeuza sasa. Unaenda kupindua kule. Mambo yanaenda kukaa vizuri kule. Lakini si hizi kwenye lile kanisa unalotoka. Ni mwiko, ni makosa, ni dhambi ya dharura, ni dhambi ya jumla, ni dhambi ya kila siku. Si hizi ule muda wa kuomba, ule muda wa kuomba. Tafadhali sana mwana CS uliyekuja hapa. Ule muda wa kuomba ni dhambi kwa mwana CS kuomba amezubaa, amekaa namna hii. Haleluya. Upo. Utaendelea kuwepo. Hujawahi badilika, wewe yule jana, leo na hata milele. Na hata leo unapo usinipite na mimi. Achana na ugoigoi huo. Achana kabisa na hizo habari siwezi. Na niliwaambia hata nilipokuja Kinondoni pale, nilisema hata kama unatoka kwenye kanisa la protocol, usiombe kwa sauti, unawaharibia wengine flow, unaharibu atmosphere. Sisi hizi ni watu wa fire.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ndio maana tunafundisha kwenye mahusiano ni hatari sana kwa binti kutokuwa na mipaka ya kimahusiano, kwa sababu unatengeneza bond ambayo kimsingi Mungu alikusudia iwepo kwenye ndoa, lakini unataka kuianzisha mapema. Na ndio maana tunatia moyo kwenye mahusiano tuliookoka, tunajua hayapaswi hata kidogo yaingize tendo la ndoa. Vizuri ukafahamu, kwa sababu wewe sasa hivi unahitaji akili nzuri. Ndio maana tunasema jifunze kujipa break. Labda ndio message yangu, kwa sababu unahitaji kuwa na afya nzuri ya akili. Unahitaji afya nzuri ya akili kama kijana. Unahitaji kuilinda akili yako isivurugwe na mambo mengine. Sasa matibabu yanayoweza kusaidia katika changamoto hiyo, moja, jifunze kuwa na break. Na kuna vitu watu tunawasaidia, na kama kuna mtu ana hiyo shida sasa hivi, kuna utaratibu ambao sasa hivi tumeshaanza kuanza kusaidiana.
Unahitaji maombi, lakini of course unahitaji pia counseling. Nimalize na afya ya uzazi.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.